Bora msikilizaji, karibu sana kwenye hii sehemu ya 8, mzigo mtamu wa kuitwa Aniella. Huyu binti Ani bwana, kiukweli anapitia mambo mengi sana kwenye maisha yake, lakini mimi naamini kuna mambo mengi utakuwa umeweza kujifunza kupitia Aniella, mzigo mtamu kutoka kwake bidada Lisa Mwala. Mimi ninayekusimulia naitwa Ankojay Simulizi. Bwana, hii ni sehemu ya 8, lakini kabla sijakusimulia, ngoja nikukumbushe katika sehemu ya 7 pale tulipoishia ni ambapo huyu mwanadada Aniella anapata kama kuota ndoto hivi ya kwamba hapa alipotumbukia sipo, na ndoto inamkumbusha kwamba inatakiwa asifunge hiyo ndoa. Lakini tunasema Aniella ni vile anakuja kukumbuka tayari kumeshakucha, yani kuikataa ile ndoa inakuwa ni ngumu kwa sababu tayari ndoa hii hapa ipo mbele yake. Atafanya nini? Hapo ndipo tulipoishia katika sehemu iliyopita, yani sehemu ya 7, ambapo tunajiuliza ndoa tunayo, ndoa hatuna. Yote kwa yote, karibu sana bwana, tukapate kujua kama ndoa ipo ama ndoa hamna, na kama ipo itakuwa ni ndoa ya namna gani. Aniella. Bado bila ito Anko J, hii ni Ankojay Simulizi. Karibu sana msikilizaji. Yaani sijui nisemaje. Mi huyu bodyguard wangu Diana aliponiambia yale maneno yake, aliponinongoneza, mimi nilikaa kimya tu, lakini nilishindwa kumwambia nini ambacho nilikuwa nawaza kwa muda huo. Sasa wakati niko na Diana, mara tukaje kufatwa pale na mama mmoja hivi. Huyu mama alikuwa ni mshauri wa rais. Alipotufuata akasema ya kwamba mnasubiriwa kule bustanini. Diana akasema okay, tupo tayari. Kiukweli msikilizaji, mimi mpaka muda huo nafsi yangu haikuwa tayari kabisa kuolewa na Mr. Gerard. Nafsi yangu haikuwa tayari kabisa kuolewa na huyu mheshimiwa rais. Moyo wangu ulikuwa unaniuma sana kwa sababu ndoto ya Diego niliokuwa nimeiota bado ilikuwa still inajirudia rudia kichwani mwangu. Nilikuwa nikimuona Diego akinikataza kuolewa. I say, ile ndoto ilijirudia, vile ambavyo nipo kule kwenye lile handaki, vile ambavyo Mr. Gerard akafyatua risasi kumuua Diego, na vile ambavyo tulikuwa tumetokewa na mke wake Mr. Gerard. Sasa hapo nikawa najiuliza kwamba je, ni kweli na mke wake Mr. Gerard yuko hai? Sasa nini ambacho mimi kinakwenda kunikuta? Niliwaza sana, njia nzima nilikuwa nawaza mpaka tukafika bustanini. Tulipofika bustanini tukakuta watu wako pale. Kulikuwa kuna waandishi wa habari, lakini pia kulikuwa kuna mtu wa kuweza kutufungisha hiyo ndoa. Maana tulikuwa tunafunga ndoa ya serikali. Kwa hiyo nilitembea mpaka alipokuwa Mr. Gerard ambaye ndiye mheshimiwa rais. Msikilizaji, huwezi kuamini, nilikuwa natamani kukimbia, lakini watu wa system, yani watu wa system security wale, wanajeshi, polisi walijaa. Nikasema Mungu, mimi nisaidie kwenye hili. Nikiwa katika wimbi la mawazo, yule bodyguard wangu Diana akaninongoneza sikioni, akaniambia, Dia, jikaze, jikaze, hii ndoa ipite, maana wewe hapa hakuna unaloweza kulizuia, lakini baada ya hili unatakiwa ujipange sasa kujinasua. Mimi nikamtizama kwanza Diana, halafu sikumuelewa maneno yake. Diana ni kama vile kuna kitu alikuwa anakijua ama kuna kitu alichokuwa anakiwaza, na ni kama alikuwa upande wangu, lakini kuniambia direct alikuwa anaogopa. Ni kama vile alikuwa anashindwa kuniface. Kwa alikuwa anaongea kwa mafumbo mafumbo, kwa hata mimi nikawa nashindwa kumuelewa nini anachokimaanisha, ya kwamba hapa siwezi kujinasua, ila nifunge hii ndoa alafu ndo nipate namna kuweza kujinasua. Kwa nini nijinasue? Kwani hii ndoa ina kasoro gani? Ina changamoto gani? Nikaona ndo yale yale niliyoota kwenye ndoto sasa, ya kwamba hii ndoa haitokuwa salama kwangu. Mr. Gerard, yule mheshimiwa rais, akanishika mkono. Hapo mheshimiwa rais alikuwa na furaha zake kweli kweli, wakati mimi hapo nilikuwa nipo kama vile niko msibani. Wengine wako na furaha wanasherehekea hii ndoa, lakini mimi moyoni mwangu labda naweza nikasema ndo kama nimefiwa sasa na wazazi wangu. Huwezi kuamini msikilizaji, tulifungishwa ile ndoa na ndoa ikakamilika, kila mtu akawa amefurahia sana. Na baada ya hapo tukapiga picha. Yaani nilikuwa napiga picha basi tu.
Kisha sherehe zikafanyaje, zikaendelea. Sikuwa na furaha. Amini ninachokuambia, sikuwa na furaha kabisa na hii ndoa. Akili yangu ilikuwa inawaza kwamba ile ndoto ya usiku ambayo Diego amenitokea ndotoni, nilihisi kama vile nimemsaliti. Kwa sababu ndotoni Diego aliniambia kwamba yeye bado ni mzima, hajafa, na akanikumbusha ile ndoa yetu ya kiapo ya tamaduni ambayo nilifunga mimi na yeye. Jamani, kila nilipowaza haya nilihisi kabisa namsaliti Diego. Lakini Diego mbona yeye alitaka kuniua? Diego amewatuma majambazi wake waje waniue. Lakini mbona nimetumiwa picha Diego amepigwa mpaka amekufa? Sasa mimi na wasiwasi gani? Bwana, kwanza mimi ndio nilikuwa nataka niolewe na Mheshimiwa Rais. Basi cha msingi nimepata kwamba mimi saizi ni first lady, kwa hapa narudi nchini kwangu Tanzania, naenda kumfuata mwanangu. Sitaki kuwaza. Ni kweli Diego amekufa, sasa nawaza nini? Basi msikilizaji, sherehe zikafanyaje, zikaendelea mpaka usiku. Mimi nilikuwa nimechoka mno, nikamwambia Gerard, Gerard, nataka kwenda kupumzika. Gerard akaniambia okay, sawa. Kwa Gerard huyu Mheshimiwa Rais akaagaaga pale viongozi wenzie wa systems jini na nini, tukaenda chumbani kwake kwa mara ya kwanza. Kiukweli sikutamani huyu mbaba mimi aniguse, lakini nilihisi kumchukia sana Gerard. Alafu kiniuliza sababu ambazo zinapelekea nimchukie, hata sielewi, maskini ya Mungu. Lakini tu nilijihisi kama namchukia sana Mr. Gerard. Kila nikimtazama nilikuwa namuona kama kiumbe cha ajabu kusema ule kweli. Sikujua ni kwa sababu gani. Sikuelewa msikilizaji, hata mpaka kesho niulize ni kwa nini nilikuwa najisikia hivi, sielewi. Mr. Gerard pale akanikumbatia, akaniambia, baby, leo ni siku ya furaha sana kwangu. Nimekuona, Nimekuona na nimetimiza ahadi yangu ya kukuoa. Hatimaye mpenzi wangu, kiukweli mimi na furaha sana. Naomba uniambie nini unachokitaka nikufanyie? Nini unachokitaka? Unataka twende wapi kwenye honeymoon? Unataka twende Dubai? Unataka twende Ufaransa? Unataka twende Zanzibar? Unataka twende Brazil? Wapi unataka kwenda mama? South Africa? Nikaambia Gerard, kwa sasa naomba uniache. Naomba uniache nilale kwa sababu nimechoka sana. Akili yangu haiko sawa. Mama, na kuachaje wakati nataka nikufaidi, mke wangu? Kumbuka uliniambia nisubiri mpaka ndoa, na ndoa ni tayari, ndoa tumeshafunga. Na kuomba bwana usinikatili mke wangu, Wewe mke wangu halali, leo tumetoka kufunga ndoa, kwa hiyo naomba kidogo unipe basi na mimi niridhike. Mbona mimi nimevumilia kipindi chote, umeniambia nivumilie mpaka ndoa, na leo ndoa tena unaniambia nikuache hao? Tushafunga ndoa, mimi na wewe ni mke na mume, nipe bwana. Kiukweli ile tu kusikia hivyo anaongea hivyo nilikwazika sana. Nikasema kwa maana wewe huelewi kwamba nimekuambia kwamba nimechoka nahitaji kupumzika. Nini hapo, nini hasa hapo usichokielewa Gerard? Si nimekuambia nimechoka. Kwa hiyo unataka, yani unataka kunifanya na wakati unajua kabisa mimi nimechoka. Kwa hiyo wewe ni mtu gani ambaye usiokuwa na huruma? Nisikilize Gerard. Nimesema nimechoka na kuomba uniache nilale nipumzike. Sitaki kuguswa na mtu. Kufanya, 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 kufanya. Hapo msikilizaji niliongea kwa hasira. Yaani maneno yalikuwa yananipokonyoka mdomoni. Gerard alikuwa amenikamata hivi mkono, nikaupushi mkono wake. Nikaingia zangu bafuni, nikaenda kule nikajifungia. Mr. Gerard alibaki tu kimya chumbani. Mimi nikatoa pale nguo nikaoga, nilipomaliza nikabaki bafuni kule kule. Yaani sikuwa nataka kabisa Gerard anikuse. Sijui kama kitu kama hiki kimewahi kukutokea. Yaani unaweza ukawa una mpenzi wako ndio ulimkubalia kwamba mpendane, lakini hutaki akuguse. Nimejikuta tu nimefunga ndoa na Mr. Gerard, sawa. Lakini sitaki yani mwili wangu uguswe na yeye. Sasa wakati nipo kule bafuni, mara nikasikia, mke wangu, mke wangu toka basi huku uje ulale na mama, njoo huku ulale. Nikamwambia nimesema sihitaji kuguswa. Akasema okay sawa mke wangu, njoo sitokugusa. Kweli mimi hapo nikatoka. Nilitoka na taulo tu, nikamkuta yeye yuko pale na bukta pamoja na vesti singlet. Nikapanda kitandani, yeye akaingia bafuni.
Nilijikaza. Hapo nikawa na tafakari kweli kweli kwamba akisema tu nichague sehemu, mimi nachagua kwenda Tanzania. Basi Mr. Gerard akaenda naye akaoga akarudi naye akapanda kitandani. Mimi nikajifanya kama nimelala 444. Akaanza pale kunipapasa papasa. Mimi nimetulia tu. Akaendelea kunishikashika pale, mara akanigeuza akanilaza chari. Kifo cha mende hiyo. Mara akaanza kunidandia pale kwa juu. Nyie nilimind. Nilikasirika. Unajua mpaka nikamwambia we vipi? We vipi? Si tumeshakubaliana au kwamba sihitaji niguswe? Inakuwaje tena unanipandia juu? Oh, mke wangu mimi nimezidiwa, siwezi kusikiliza, cha msingi we mimi nipe tu hapa hatutoelewana, we mimi nipe tu, wewe nipe. Nikamwambia kwa hili unamaanisha kwamba unataka unibake, si maana yake ama? Oh, utajua wewe kama nakubaka poa, kama sikubaki poa. Mimi huwezi kuninyanyasa bwana. Huwezi kuninyanyasa kata mimi na hamu na wewe, wewe ni mke wangu, nishafunga ndoa na wewe. Nikamwambia lakini nimekwambia nimechoka. Kwa nini hapo wewe kitu gani hapo usichokielewa? Gerard, mbona nilikuwa wewe ni mstaarabu? Na ndio maana nikakubali kuolewa na wewe. Sasa ningejua kama wewe uko na hiyo tabia, nisingekubali kuolewa na wewe. Oh, ndo nishakuoa sasa, usinitanie. Mimi navumilia mengi sana kutoka kwako. Unalala kwenye nyumba yangu hapa, hapa hii nchi yenyewe ni ya kwangu hii. Alafu unakwenda unamotaota tu ndoto sijui muuaji wako huko. Unafikiri mimi sijui? Unadhani mimi sijui? Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Huyo mwanaume wako huyo unatakiwa kujua kwamba mtu akishakufa huko, mtu ameshakufa hawezi kurudi. Wewe tayari uko na mimi. Sasa mimi nimekukosea nini wewe mpaka unataka kunizungusha zungusha hivyo? Na ukumbuke wewe mwenyewe ndio ulitaka ndoa hii. Kwa kujua kabisa kwamba ukiolewa na mimi na wewe utapata wadhifa. Sasa nasemaje, utanipa tu. Utake usitake utanipa tu. Vinginevyo utanijua kwamba mimi ni nani, mpumbavu mmoja wewe. Hebu kaa vizuri huko. Sasa hapo linaniweka hapo Gerard akawa ananiweka vizuri. Kaanza pale kunishikashika. Jamani, sikuweza kuvumilia. Nilimsukuma. Hapo naye akanishika. Kwa tukaanza kurushana mimi na Gerard. Nikamwambia kwa Gerard unataka kunibaka, si maana yake? Nakuuliza Gerard, kwa maana unataka kunibaka? Si ndio? Sasa hapo nikawa namwambia unafanyaje? Nampush namsukuma atoke, lakini wapi? Uwe nyie. Nilihisi kama nimerudi kwa Krish. Mnamjua yule kijana wa Kihindi kule. Yaani nilijiona kabisa kwamba nimesharudi kule India. Nikamwona kabisa Mr. Gerard ni kama Muhindi tu ambaye anataka kunibaka. Nilipambana lakini alinikalisha. Akafanikiwa kunibana vizuri sasa, tayari kwa hatua ya ushindi wake. Ili aweke hiyo fimbo yake hiyo, ili anilarue vizuri. He. Kilichotokea kilimshangaza. Narudia tena, kilichotokea tena mwenyewe Mr. Gerard alishangaa. Askari wake yule hakuika kabisa. Ule mpini wake haukuika, ulikuwa doro. Umelala uo, umelala uo, mtalimbo umelala doro. Na mimi nikajifanya kama sijaona. Nikajifanya kama sijajua hivi. Mr. Gerard akahangaika pale, akahangaika kujitutumua. Mimi nikamtizama tu. Hata kupigana kwenye nikaacha. Sasa napigana nini? Mtu tayari mtalimbo wake huko. Oh, akasema ni hela, ndo nini sasa hiki? Ndo nini? Nikamwambia mimi, kwani maumbile yangu hayo? Mpaka niulize mimi nini? Nisikilize, nimekwambia nimechoka, hunielewi. Ama ulikuwa unatakaje? Oh, kwa hiyo kuchoka kwako ndo kwamba utake ama sina shughulika mimi mwenyewe. Nikamwambia shughulika, shughulika baba. Si unataka, shughulika. Hapo sasa na mimi nikapata ujasiri wa kumjibisha sababu nishaona pale, sababu ile ikishakuwa hivi haiwezi hata ufanyaje. Labda uifungie na minati uweke na spoku pale ufungie. Ikishakuwa hivi haiendi popote. Yaani inakuwa pale pale nje pale, inafanya fanya tu hivi haiendi. Kuna mimi pale nikapata ujasiri. Nikamwambia nisikilize Gerard. Ningekuwa sitaki nisingeolewa na wewe. Gerard, niliolewa na wewe kwa sababu ya uelewa wako, kwa sababu ya upendo na uvumilivu wako. Lakini sasa hivi sikutambui. Sikutambui kabisa Gerard.
Oh, nisamee basi, nilikuwa tuna hamu lakini nafikiri kwamba wote tumechoka mama. Naomba basi tupumzike, kesho nayo pia ni siku. Nikamwambia okay sawa, asante kwa kunielewa. Nilimjibu nikiwa najiuliza, kwani kimetokea nini? Mbona mtalimbo wa jamaa, mbona kama umeishiwa power? Mheshimiwa vipi? Mheshimiwa hawiki? Mheshimiwa sio rijali, ni mheshimiwa ni vipi? Nyie huwezi kuamini. Lile jambo nilikuwa najiuliza mara mbili mbili kwamba kimetokea nini? Kwa nini alipotaka? Kwa sababu purukushani zote mpaka hata kunibaka alikuwa yuko very strong. Aliponiteti vizuri, alipotaka kuweka ngoma ngoma imesizi. Nilijiuliza sana, nikasema Mungu yuko na mimi. Mr. Gerard alilala pale pembeni yangu, lakini hakufumbua macho. Nahisi tu alikuwa na mawazo mengi sana, na hakuna kitu ambacho mwanaume anajihisi mfadhaiko pindi pale anapotaka jambo kutaka kufanya, alafu ile ndani yake imsaliti. Mwanaume huwa anajisikia vibaya sana. Mimi pia hata sikulala msikilizaji, nilikuwa najiwazia nitawezaje mimi haya mambo kuyahendo. Kuna muda akaniita, mimi sikuitikia, nikajifanya kama vile nimelala. Akanitikisa hivi kidogo huku akisema kwamba mke wangu, mke wangu. Sasa aliponitikisa mimi nikakaa tu kimya, nikamsikia pale ananyanyuka pale kitandani, akavaa ile wanaita nini, robes sijui, ambayo huvaa wazungu kama ya kulalia. Waga yana mkanda, yale madude meupe yale kama mablangeti mahotelini hotelini sana watu wanavaa, ndo hayo hayo akavaa hivi, inakuwa kama lina mkanda hivi meupe hivi, yanaishia magotini. Yanakuwa kama gauni ila sio magauni. Alipojifunga lile akawa anatoka zake chumbani. Mimi hapo akili yangu iliniambia nifanyaje, nimfuate. Nikaamka na mimi nikachukua pale ya kwangu na mimi nikavaa, nikatoka huku nikiwa na nyata. Niliponyata nikanyata nikanyata, hapo namfuatilia Gerard anaenda wapi? Nikamwona Gerard anaelekea upande wa nje. Nikawa namfuata namfuata, yeye hajui kama namfuata. Mara bwana nikaenda nikaona Mr. Gerard ameenda kukutana na Watts. Watts ni yule mlinzi wake mkuu. Yaani unajua rais anakuwa na yule mlinzi wake. Yaani achana na wale walinzi wengine, ana yule mlinzi wake mkuu ambaye ni mwaminifu. Ndio nikamwona yuko na yule mlinzi wake mwaminifu, wakawa wameenda bustanini, wakawa wamesimama. Na mimi niliwafuata na kisha mimi nikajificha kwenye maua maua hivi, hawakuniona. Mr. Gerard pale alipokuwa anaongea na yule mlinzi wake Watts, nikawa nawasikia. Mr. Gerard akawa anamwambia yule mlinzi wake kwamba hali sio nzuri. Hali sio nzuri kabisa. Na ndio maana nimetaka tuonane. Sasa yule Watts, yule mlinzi akawa anamwambia bosi, kuna nini mheshimiwa, kuna nini? Hapo Gerard akawa anasema ile hali imejitokeza tena bwana, sijui hata nifanyaje. Yule mganga alisema mimi hii hali nimepona kabisa. Sasa mbona hali imejirudia? Mbona huu mtalimbo wangu umesizi tena? Au yule mganga ni tapeli amekula hela zetu? Sasa pale yule mlinzi wake yule anaitwa Watts akaambia mheshimiwa, pole sana mheshimiwa, lakini si ulifanya majaribio ikawa safi? Ndiyo, hata mwenyewe nashangaa. Nilifanya majaribio kwa yule binti na mzigo ulipiga vizuri. Sasa nashangaa namfuata huyu mke wangu ambaye nimemoa leo, kila napotaka kuweka ngome nakataa, sijajua shida nini. Sasa mheshimiwa, hapo usipanic. Hapo mganga hajatutapeli. Kama mganga ametutapeli, kwa yule mwanamke mwingine kule isingefanya kazi. Lakini kama kule kwa mwanamke wa pembeni mashine imepiga kazi, ilitakiwa na hapa pia kwa huyu mwanamke ipige kazi. Labda tu mkuu, mimi nachokiona, wewe leo umechoka, vumilia, alafu kesho jaribu tena. Ikishindikana inatakiwa tumuite yule mganga. Safari hii huyo mganga akizingua tu ataniona mimi ndo mbaya. Sasa wewe cha kufanya, hebu wasiliana naye. Wacha mimi nirudi chumbani kwa mke wangu. Sasa hapo nilipomsikia Mr. Gerard anatamka hivyo kwamba anarudi chumbani, mimi nikarudi nikakimbia mpaka chumbani nikajilaza. Nikawa na tafakari, kumbe huyu jamaa ana shida eh. Unajua kwanza hapo nilitabasamu tayari, nilishajiwekea nia ya ushindi. Jibu likaja yes. Bora hivyo hivyo tu aendelee kuwa na shida, maana ni kwamba hatonigusa kwa sababu hata ndoa yenyewe nimefunga basi tu. Basi kweli Mr. Gerard akarudi pale chumbani akalala pembeni yangu, na mimi hapo nikajifanya nimelala kimya. Kulipo kucha, Mr. Gerard yeye aliwahi kuamka akasema kwamba anaenda mazoezini. Nikasema okay sawa, hakuna shida.
Nikaona sasa huu ni muda wa kufanyaje, wa kulikagua hile eneo lote la humu chumbani. Kwa hiyo alipotoka mimi nikakagua kile chumba kizima, sikuona kitu cha ajabu kabatini wala kwenye drawer. Nikaona okay, acha nifungue laptop ilikuwa ipo juu ya meza. Yaani hapo kusema ule ukweli, akili yangu mimi tayari ilishaanza kuwa na mashaka na Mr. Gerard. Nikafungua pale kompyuta. Kompyuta ile haikuwa na password, haikuwa imezimwa. Kitendo tu cha kufunua tu hivi nikakutana pale na video. Video zilikuwa zinaendelea kutizamwa. Niliona pale chumba nilichokuwa mimi, kile chumba ambacho mimi nilikuwa nimelala. Mimi hata kabla ya, ngoja nisiwachanganye mafaili. Kile chumba ambacho kabla sijaolewa nilikabidhiwa chumba changu mimi nilikuwa nalala. Kwa kile chumba nikawa nimekiona hapa kwenye hii laptop. It means kwa lugha nyepesi ili unielewe, kile chumba nilichopewa nifikie mara ya kwanza inaonekana kilifungwa CCTV camera, alafu mimi sikujua. Hadi bafuni kwangu pia nikawa naona hapa kwenye hii laptop. Mara nikaona chumbani kwa Diana. Mara nikamwona Diana anavaa. I say, nikajua kumbe Mr. Gerard mshenzi kaweka makamera kwenye vyumba vyote. Kwa alikuwa anaona kila kitu ambacho mimi ninakifanya. Haya, ana walinzi wengi. Kwa nini amchunguze Diana? Unajua nilijiuliza. Nikaangalia tena ile video kwenye ile laptop. Nikaangalia video nyingine ilikuwa inaonyesha chini sasa kwenye handaki. Hapo ndipo akili yangu ikaniambia kuna ukweli katika ile ndoto niliota ile siku ile, na ninatakiwa kuifuatilia ile ndoto. Na inaonyesha kabisa kule handaki kule chini mke wake Mr. Gerard bado yuko hai. Na kama ni hivyo basi nitajua tu ukweli. Kwa pale ile laptop ile ya Mr. Gerard nikaifunika pa. Nilipoifunika, unajua niliwaza sana. Niliwaza mambo mengi sana kwamba huyu Mr. Gerard huyu atakuwa sio mtu mzuri kabisa. Huwezi kuweka kamera kwenye vyumba ukawa unawaangalia wanawake wakifanya kila kitu chao. Unajua nilipata mashaka na nilikubali hii ndoa. Sikatai. Kweli hata mwenyewe nilikubali. Na ikafungika, si ndio? Lakini sijui ni kwa nini hii ndoa mimi sina amani nayo. Na sitaki maisha yangu, yani I say. Nimejikuta tu ndoa yenyewe kwanza siitaki. Japokuwa mwanzo nilikuwa naitaka. Sasa nawaza hapa baada ya ndoa hii mimi maisha yangu yatakuwaje? Unajua nilitamani sana kuwa mwanamke mwenye nguvu, nimchukue mtoto wangu kule Tanzania, lakini moyo wangu ulikuwa hautamani tena hayo mambo. Yaani sijui kutamani, sijui kuwa mke wa rais, sijui kuwa hivi na hivi, sijui mke wa kiongozi, nikipita huku sijui msafara, sijui manini, nikawa sitaki kabisa. Nikasema, ee Mungu nisaidie katika hii ndoa. Sasa hapa nianzie wapi kupata ukweli? Na je, ni nani alinipa kile kikaratasi cha kuniambia kwamba niwe macho? Mnakumbuka Kabla ya ndoa nilipewa kikaratasi kwamba inatakiwa niwe makini sana na hii ndoa ambayo nakwenda kuifunga. Kwa niliwaza sana, nani alinipa kile kikaratasi? Nikajiambia natakiwa kumjua alinipa kile kikaratasi. Huyo ndo mtu ambaye atakayeweza kunisaidia mimi. Sasa hapa huyo mtu nampataje? Kwa sababu hata kile kikaratasi kilivyonifikia fikia sikujua kimetoka wapi. Akili yangu moja kwa moja ikamwaza Diana alikuwa ameletea kile chakula, ambacho kile chakula ndo kulikuwa pia kuna kikaratasi, kulikuwa kuna tissue, afu kulikuwa tena kuna kikaratasi. Kwa nikasema hapa nimuone Diana. Na mara nyingi Diana anakuwa ananikatisha katisha sana story nikitaka kuongea masuala ya kitu, yani endapo tukiwa tuko ndani ya ikulu, sehemu yoyote ile tukiwepo, nikitaka kuongea kitu Diana anakuwa ananikatisha katisha sana. Au hata tukiwa tuko koridoni, au hata nikiwa chumbani kwa Diana, mara nyingi Diana huwaga ananizuia nisiongee. Ila tukiwa tuko nje ya ikulu ananiambia niwe huru na tunaongea kila kitu. Sasa nikasema hapa nitaanza na Diana. Inaonekana Diana anajua kabisa ndani ya ikulu kuna makamera, kuna vinasa sauti na kila kitu, ndio maana huenda hapendi tuongelee ndani. Kwa hiyo nikasema nitaanza na huyu Diana. Kwa hiyo nilioga, nikajiandaa, nikamuita Diana, Diana akaja. Vile yeye ni mlinzi wangu, alikuwa anaruhusiwa kuingia chumba chochote. Alivyoingia tu, niliona nimjaribu, nikamwambia hivi Diana, kuna kitu mimi kinanitatiza sana, nataka nikuulize, nataka unijibu Diana. Diana akasema sawa, kuhusu nini? Nikamwambia kuhusu mheshimiwa. Niliposema hivyo Diana akashtuka, lakini akazuga, akanisogelea, akanong'oneza sikioni, akaniambia uliza tu. Alafu mbona hujafunga vizuri? Nguo hazijakaa vizuri? Hapa nguo ngoja nikufunge. Hapo ndo akajifanya kama ananifunga nguo, lakini kumbe ndo amenisogelea akawa ameninong'oneza. Yaani kwamba hata kama nikiongea tuwe karibu karibu. Nikataka kuongea, Diana akaniambia, sio hapa. Usiongee hapa. Alafu baadaye akarudi nyuma akasema kwa nguvu, nani, First Lady, umekosea kufunga vifungo, ngoja nikufunge mheshimiwa. Kwa hapo Diana nikaona kabisa anazuga, akanifunga vile vishikizo, kisha akaniambia, niulize tu. Nikamwambia nataka nimfurahishe mume wangu. Hebu niambie nini ambacho anakipenda sana kufanyiwa ili awe na furaha. Diana hapo akasema, Mheshimiwa Rais anapenda sana kutembea bustanini na anapenda kuogelea, pia kunywa juisi ya machungwa. Nikasema, oh, kumbe inaonyesha unamjua sana mheshimiwa. Diana hapo akacheka, akasema hapana, sio sana, ila ni mimi ni mmoja. Naweza kusema moja wapo ya masharti ya kazi ni kumjua Mheshimiwa Rais. Nikamwambia okay, sawa. Kwa hiyo na mimi unanijua? Diana hapo akacheka, akacheka sana. Basi twende tukale basi. Nikamwambia okay, poa. Kwa hapo nikagundua Diana ananitoa kiaina, tutoke hapa ili sasa niwe na uhuru wa kuongea vitu vyangu. Maana haya mazungumzo uliongea hapa ya kusema mheshimiwa anapenda hiki sijui upenda juice yalikuwa ni kama kuzuga tu. Kwa tukatoka sasa. Nikamwambia sikiliza, leo nataka nipate chakula bustanini Diana. Akasema sawa, ngoja basi niwaambie. Akapiga simu kule akawajuza, na kisha tukatoka kuelekea bustanini. Tukiwa huko bustanini ndo nikamwambia Diana, hivi we Diana, mimi unanijali? Diana akasema ndio nakujali tena sana. Kwa nini umeniuliza hilo swali? Nikamwambia nisikilize Diana, mimi kuna vitu wewe huniambia ukweli Diana, na nataka kujua ukweli wake. Madam, kama vitu gani? Nikamwambia mbona hukuwahi kuniambia kuhusu kamera chumbani kwangu? Kumbe chumbani kwangu kuna kamera na unajua na hujawahi kuniambia. Hapo Diana alishtuka. Akasema, Dia, ulitakiwa ujue hii ni Ikulu, usalama ndo mahala pake, kwa kamera ni lazima kila sehemu. Nikasema ndo mpaka chumbani na bafuni? Hapana, hiyo ni kuingilia mipaka ya usiri wa mtu Diana. Unajua madamu ukiwa humu Ikulu lazima ujue kabisa kwamba hakuna siri. Nikasema okay, poa. Kwa hapo tuliongea mambo mengine, maana Diana niliona kabisa kama hataki kufunguka hivi, yani kama hataki kunipa ushirikiano. Msosi ukaja pale tukala, mimi nikarudi nani. Usiku kama kawaida mume wangu akataka mambo, nikamkubalia. Si nilijua hamna jambo hapa. Basi mimi nikamuonesha ushirikiano vizuri tu kwa kumwandaa pale mwenyewe askari wake ile bakora yake nikaiandaa vizuri. Ulikuwa very strong vizuri kabisa. Uoneni hayo maajabu eh. Ila nataka sasa kunipapasua. Ha, ngoma hiyo lo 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 lo. Yo, Gerard alipagawa. Gerard alikasirika. Mimi hapo moyoni ndo najisikia raha, nakwambia mbingu ya saba, sikwambie mtu. Nikamwambia baby, unachoka sana na kazi utakuwa una stress nyingi. Kwa sababu nishajua madhaifu yake. Basi na mimi nikawa namfanyia makusudi, baby una stress una mambo mengi, naomba upumzike, mimi ni wa kwako tu, utanikula siku yote na saa yote. Unajua mimi naumia sana, sijui ni kwa nini natokea hivi wakati mimi niko vizuri tu. Nikamwambia usijiumize baby, kama ni shida tutatafuta tu suluhisho. Mimi mwenyewe baby wangu naumia sana kukuona hivi, kwa sababu mimi niko tayari kukupa, ila naona tu vile kama vile baby usijisikie unyonge, sawa eh? Wala usijali, mimi ni wa kwako. Nyie, usiku ulipita mheshimiwa, nakwambia kwanza alipata safari ya ghafla akaondoka. Na nakumbuka alirudi baada ya wiki. Hapo mimi nikiwa ninaendelea na kazi ofisi ya uchumi ile, napelekwa na ving'ora msafara. Si unajua tena first lady mke wa rais fanya masiara nini. Siku moja nilishtuka usiku, mume wangu hakuwepo kitandani. Nikaamua kutoka na mimi nikatizame kaenda wapi. Kwa nikavaa pale sweta, nikatoka, nikawa nawaza atakuwepo wapi wapi wapi. Akili kanituma nielekee bustanini. Nilipofika kwa mbali nikamwona yule mlinzi yule wa rais, yule mlinzi mkuu yule Watts yule. Nikamwona pia na mume wangu wakiwa wamesimama. Alafu kuna mtu mwingine alikuwa akapiga magoti mbele yao. Sasa sikuelewa, ikabidi nisogee mpaka pale, lakini kwa kujificha, yani kwa kujibanabana, nikajibanza kwenye maua jirani kabisa na wao walipo. Nikasikia pale Mheshimiwa Rais ambaye ni Mr. Gerard anasema kwamba nikikuacha wewe utazidi kutapeli watu, maana mimi nimekupa pesa nyingi sana kwa dawa zako za uongo, lakini bado mimi siwezi kulala na mke wangu. What? Hebu malizie huyu kenge huyu. Malizie. Anajifanya yeye ni mjanja. Nyie msikilizaji huwezi kuamini. Yule mlinzi mkuu wa rais yule anaitwa Watts, bila huruma akatoa pale bastola. Akaifungua. Akakoki bomba ya bastola.
Nyie, nikamsikia yule aliyokuwa amepiga pale magoti alikuwa analia, anaomba kwa lugha yao isiyoeleweka. Watts akakoki ile bastola, nyie alimpiga yule baba risasi. Pa pa pa. Risasi tatu. Maskini yule sijui mganga wa kienyeji pale pale chali. Unajua hata kwenye uganga wa kienyeji haya mambo ya risasi haya ndugu yangu, mambo ya mzungu ya mzungu tu. Muulizeni Kinjeketile Ngwale, yule chifu wa huko Songea huko Majimaji. Alikuwa anawaambia vijakazi wake twendeni tukapigane vita sijui na Mjerumani sijui Mwingereza. Afu mkishapigana vita wao wakitumia bunduki wakipiga semeni maji maji, eti amfi hiyo risasi inageuka kuwa maji. We! Walikufa mpaka kesho, ndio maana nasikia kukaitwa Maji Maji. Haya, mganga watu yule maskini pale pale risasi tatu. Nyie mjue kwanza nilishtuka, ilibidi kwanza nijizibe hivi mdomo. Gerard akasema beba umzoga upeleke chini ukalishe mifugo yangu. Uwe! Nyie niliogopa, nikarudi ndani mbio mbio nikajifungia chumbani. Niliwaza afu nililia, jamani. Mbona Gerard katili hivi? Mbona Gerard hakuwa hivi kipindi kile niko Tanzania anakuja kule mbugani? Mpaka akawa mshikaji wangu, akawa rafiki yangu. Unajua nikawa nawaza. Wakati nawaza nikasikia, wewe umefuata nini muda huu? Na nilikwambia usije karibu yangu. Ilikuwa ni sauti ya Mr. Gerard nje tu ya chumba. Akajibiwa kwamba ni issue muhimu sana kutoka Tanzania mheshimiwa. Haiwezi kungoja, nataka kuripoti. Sasa mimi kusikia hivyo ikabidi nikasogea mpaka pale mlangoni. Sikufungua wote ule mlango, nikachungulia hivi. Jamani, sikuamini macho yangu niliyemuona. Huyo mtu ambaye yuko na Gerard anataka kuleta hiyo taarifa kutoka huko Tanzania. Jamani, narudia tena, sikuamini. Alikuwa ni yule kijana aliyekuwa ananifuatiliaga Tanzania, mnamkumbuka? Yule kijana niliyemuona kule mbugani. Mara nikaja kumuona kwenye ndege. Na mara mwisho wa siku nikaja kumuona kule kwa Diego kule Afrikana. Na nilipomfuata yule mkaka, kama mtakumbuka vizuri, akajifanya gabubu. Mnamkumbukaga? Ndo huyu nimemuona. Uwe! Nikasema hii imekaaje? Mbona sielewi? Umkaka siku ile si nilimuuliza kaka, mbona nifuatilia sana? Akaniambia yeye, alijifanya bubu kabisa. Mbona hapa namchungulia namuona kabisa yuko na Mr. Gerard, tena anaongea vizuri, yeye sio bubu. Nyie mjue nilitetemeka. Nikajiuliza nafsi yangu, ama nimemfananisha? Ama sio yeye? Hapana, ni yeye. Tena nilimuona zaidi ya mara moja, ni yeye huyu. Uwe, nyie imekuwaje yupo huku? Na mbona alikuwa ananifuatilia sana? Na amesema anataka kuripoti issue kuhusu Tanzania. Issue gani hiyo? Nini kilichojificha hapa? Sasa hapo nikamsikia Gerard anasema, nilikwambia kabla hujaja huku nipigie simu. Sio unaonekana onekana tu huku. Mke wangu akikuona atajua kila kitu na siwezi kuvumilia hilo. Aise, dogo, usiharibu hilo. Nitakuua. Unanisikia mpumbavu? Yule kaka akasema, boss, nimekupigia simu hujapokea na hili jambo haliwezi kusubiri boss, linakuhusu zaidi. Na sana sana ni zaidi ni mke wako. Kusikia kwanza nilishtuka. Kusikia hayo maongezi yananihusu mimi, nilishtuka. Unajua niuliza nini kinachoendelea? Huyu kijana anahusika na nini? Sasa Mr. Gerard akasema pale, akasema sikiliza dogo, nimetumia nguvu nyingi sana kufanikisha mke wangu kuwepo hapa Ikulu. Siwezi kuhatarisha hilo kwa siku ya leo. Sasa nisikilize kijana, nakupa onyo. Sitaki kukuona tena hapa Ikulu mpaka mimi nikuite. Nadhani unanisikia. Kwa sababu mke wangu akikuona tu utaharibu kila kitu. Na unajua nimetumia nguvu kiasi gani kuhakikisha yule mwanamke anakuwepo hapa ndani ya Ikulu. Isionekane nguvu yangu kubwa niloitumia nimeitumia bure bure. Nadhani kijana tumeelewana. Yule mkaka bubu sasa, jamani namuita tu bubu ili mpate kumuelewa na mzungumze nani. Yule mkaka yule aliyojifanya bubu akasema ndio boss, nimekuelewa. Lakini je, boss, naweza nikakwambia hizo taarifa kutoka Tanzania? Gerard akasema ngoja kwanza, subiri hapo. Nisubiri bustanini nakuja sasa hivi.
Mimi kusikia hivyo tu nikajua tu huyu Mr. Gerard anakuja chumbani. Nikanyata haraka haraka, nikarudi kitandani, nikajifunika na shuka gubi gubi, lakini hapo nilikuwa natetemeka, sikwambia mtu. Mr. Gerard pale akaingia akanitikisa mimi hivi, na mimi nikajifanya nimelala 444, sina habari. Basi Mr. Gerard ndo akatoka tena. Mimi nikazuga pale kama kwa dakika 1 2 3, nikanyanyuka, sikukubali. Nikaenda pale nikafungua mlango taratibu. Sio milango ya Ikulu, sio kama milango yako msikilizaji. Mlango ukiufungua unapiga kelele kaa nini? Mlango wa Ikulu ukifungua hivi kama unateleza tu, yani shwa. Nilipotoka pale, lengo langu nikasikia huko nje hayo mazungumzo, nini kinachoendelea. Hey. Ile nafungua tu mlango, ile yani ule mlango nafungua tu shwa. Ile nitoke hivi, nitoe sura yangu hivi, nitoke pale. Ha! Nakutana yule mlinzi mkuu wa rais yule Watts yule. Huyu hapa. Kuda deki. Nyie nilishtuka. Kwa sababu huyu nje ya ulinzi, huyu ni muuaji. Yaani huyu kuua ni dakika 0. Yaani unajua kuna watu wanavyoishi utazani hakunaga Mungu. Kuna watu wanatenda maovu unaambiwa shetani asubiri. Huyu watu mlinzi mwenyewe ukimwona sura yake tu yenyewe ni uuaji tosha. Yaani yeye na Gerard ni kitu kimoja. Unajua niliogopa, nikajikaza pale asije akagundua. Sasa yeye alivyoniona akasema ananiitaga mheshimiwa, kwa sababu mimi si mke wa rais. Akaniambia, mheshimiwa vipi, kwema? Nikamwambia yes, nimeamka nataka tu maji, alafu mheshimiwa yuko sijui yuko wapi, usiku kidogo nimeshtuka. We rudi tu ndani mheshimiwa, hakuna tatizo, sawa eh? Diana Diana wewe ndo anakulea, kwa hiyo usihangaike sana na kujua mheshimiwa yuko wapi. Sawa. Mheshimiwa kuna issue tu ya umuhimu anazungumza na captain na anakuja sasa hivi, kwa hiyo wewe rudi tu chumbani kwako kalale. Nikasema sawa basi, mkumbushe mbali na uongozi wake yule mimi ni mme wangu. Mwambie mimi huku mkewe namsubiri chumbani, kuna baridi najisikia baridi. Hapo msikilizaji naongea lakini nusu haja ndogo initoke. Nusu haja ndogo initoke, yani natetemeka. Yani light kama ungeniona ndio ungeelewa jinsi gani situation nilikuwa nayo. Nikarudi ndani, lakini hapo narudi ndani nikiwa nimekasirika. Na baada ya muda mchache Diana yule mlinzi wangu, bodyguard wangu, akaniletea maji pale. Nikanywa, akaniaga. Unajua niliwaza sasa hapa nifanyaje kujua kila kitu. Nini ambacho kimefanyika mpaka mimi kuwepo hapa? Na mbona Mr. Gerard anamwambia yule jamaa kwamba ametumia nguvu nyingi sana mimi kuwepo hapa? Sikuelewa ile sentence yake. Alafu huyu kijana anahusika na nini na Gerard? Alafu huyu Watts, huyu mlinzi mkuu wa Gerard, amesema kwamba anaongea na captain. Kwa hiyo ina maana yule kijana bubu yule ni mtu wake sasa, maana yake yule kijana ni captain au? Sasa kule Bongo alikuwa anafanya nini? Na mbona kila nilipokuwa mimi nilikuwa namuona yule kijana toka siku ya kwanza, hata kabla sijajuana na Mr. Gerard. Nilianza kujuana huyu kijana kwa kumuona, yani kila nilipo nikikatiza hivi naye huyo. Mwenzenu kichwa kiliniuma, lakini nikapata wazo. Hiyo siku msikilizaji, sikulala vizuri kabisa. Mr. Gerard alivyorudi kitandani, nilijifanya kama nimelala, ila yeye hakulala na hakunigusa. Siku iliyofuata nilienda kazini na bodyguard wangu Diana, nikiwa huko nikafanya utafiti wangu wa kuuliza mitandaoni kuhusu kuhaki kompyuta na programu ya kamera. Kwa nilijifunza mno. Jioni mme wangu hakuwepo. Nikamwambia Diana mimi nataka kupumzika mapema. Diana akasema sawa. Kwa nikajifungia chumbani, nikaangalia ile laptop kwenye kimeza alipokuwa ameweka, sikuiona. Nilihangaika, nilitafuta makabatini kila sehemu, sikuiona ile laptop. Nilikasirika, nikarudi kitandani nikajilaza huku nikiwa nimenuna. Ina maana kwamba kaondoka na laptop ama vipi? Mara nikaangusha simu. Simu ile iliangukia uvunguni. Nikashuka nikainama nichukue simu yangu na papasa papasa, sioni kabisa. Kupapasa, nikapapasa nikaona kama kuna kitu. Nikainama hivi kuchungulia. He, ndo naiona ile laptop ipo chini ya uvungu mwa kitanda. Nikaichukua nikaifungua. Nikaanza pale kuseti mambo. Niliseti kila kitu ikaja kwenye simu yangu. Hivyo na mimi nikawa nina access, naona kila kitu. Kila sehemu alipoweka kamera na mimi nikawa naona. Cha ajabu, Chumbani kwake, yani humu sasa nilipolala sasa hivi, hapakuwa na kamera. Nilifurahi, nikarudisha ile laptop kule kule uvunguni, nikaanza kuangalia sasa kupitia simu yangu. Sasa naona nyumba ilikuwa iko kimya. Nikaona nimtizame Diana. Nikaeka kule chumbani kwa Diana, nikaona Diana anaongea na simu. Nikachukua earphone nikaeka masikioni, nikaongeza sauti, nikaanza kusikia. Nikamsikia Diana anazungumza, anasema hapana mheshimiwa, leo amelala mapema. Amesema amechoka. Okay, sawa, nitakusubiri. Hakuna maswali yoyote, wala hakuna jambo lolote la kutia mashaka. Yuko vizuri na anakupenda sana. Kila siku anaulizia njia za kuweza kukufurahisha. Okay, sawa bosi. Okay. Diana huyo anaongea na simu, mimi namsikiliza. Si nisha connect kila kitu na simu yangu, kwa hiyo namsikiliza. Nikaona pale Diana chumbani kwake huko, namuona kwenye simu yangu hapa anakata ile simu. Na muda wote nilikuwa namsikia Diana tu anachoongea, lakini yule alikuwa anaongea kwenye simu nilikuwa sijui amezungumza nini. Nikajua tu wazi kwamba Diana anaripoti kila kitu ninachokifanya, ila anaripoti vizuri. Nikasema nitampata tu Diana, ngoja. Niliangalia pale kamera mpaka Diana alivyonifuata kula chakula cha usiku, nikaenda kula nikarudi kulala. Gerard alinipigia simu akasema kwamba anachelewa kurudi, nikamwambia okay sawa. Kipindi chote hiko Gerard anifanyi chochote nyie. Mida ya saa 6 za usiku mimi bado nilikuwa naangalia kamera. Mara nikamuona koridoni Gerard huyo anakuja, anaingia chumbani, alienda kuingia chumbani kwa Diana kwanza. Nikahamishia sasa, nikaanza kuangalia chumbani kwa Diana huko alikoingia. Nikaona sasa Diana kasimama, yani yeye yuko hapa hapa wanatazamana na Mr. Gerard. Mr. Gerard akasema, nimekuja nataka uniambie Diana, ulifanya nini mara baada ya mimi kufanya na wewe siku ile? Bosi, sijakuelewa. Ninakuuliza hivi, nataka uniambie Diana, ulinifanya nini mara ya mwisho mimi na wewe baada ya kufanya lile tendo ile siku? Bosi, mimi sijakufanya kitu mimi. Diana, usinifanye mimi ni mjinga. Najua unanichukia sana baada ya kukupiga kipindi kile na kukusababishia mimba yako itoke, lakini nilikwambia sikuwa tayari kuzaa na mchepuko mimi. Huku nisikia ukabeba mimba. Haya, nimejitahidi kukupa nafasi kubwa, unamlinda mwanamke wangu, lakini unanichukia mpaka umeenda kuniroga nisifanye kazi kwa mwanamke wangu. Kweli Diana, wewe kuniroga mimi nishindwe kuperform vizuri mbele ya mke wangu? Mheshimiwa, mimi sijafanya hivyo na sina sababu ya kufanya hivyo mheshimiwa. Nilikuomba tu uniache niende nikaishi mbali. Sijui ni kwa nini hukutaka, na pamoja na yote mimi sijai kukusaliti wala sijai kukuwazia vibaya mheshimiwa. Kwa nini sasa mimi nifanye hivyo? Kama kweli Diana hujafanya, yani huna kinyongo na mimi na hujaniroga, hebu fanya tendo na mimi, nicheze cheze kidogo. Hakikisha mtalimbo wangu unafanya kazi ili nione kama kweli hujaniroga. Mheshimiwa, naomba basi tusifanye hivyo. Umeoa na una mke wako, mke wako ananipenda na mimi nampenda, naomba sana tumheshimu. Sikiliza we mpuzi, kwa sababu nakuachaacha usifikiri kwamba unaweza kunipanda mimi kichwani wewe. Wewe ndio unajua uchungu wa huyo mke wangu zaidi yangu mimi. Toa hizo nguo zako. Hebu acha maneno bwana. Nataka nione kama mtarimbo wangu utafanya kazi. Mheshimiwa, hapana, mimi siwezi kufanya hivyo. Kama unaniua niue, nimechoka na hata haya manyanyaso yako nimechoka. Diana alipoongea hivyo kwamba amechoka na manyanyaso Mr. Gerard, Mr. Gerard alimwasha mkibao. Diana akalia. Gerard akaenda akamkaba Diana. Mr. Gerard akaanza kusema utanipa utake usitake. Hapo akamtupia kitandani, akamchania gauni lake maskini ya Mungu. Akaanza pale kumlazimisha kufanya. Diana alilia, Mr. Gerard alihangaika. Cha ajabu mimi mwenyewe nilikuwa nashuhudia kwenye hizi kamera. Gerard kabisa alimbaka Diana, na haikuwa mara moja, alimbaka mara tatu kama sikosei kwa usiku ule. Diana alikuwa analia mno, lakini hakuwa na namna. Mimi moyo uliniuma sana. Nilikumbuka mapito yangu, nilimchukia nyinyi huyu Mr. Gerard. Na kutokana na hilo nilijua kabisa Diana ndiye mtu pekee wa kunisaidia. Mr. Gerard akatoka kule chumbani kwa Diana, akaenda chumba chingine ambako iko chumba sikuwahi kujua kina nini. Alipotoka kwenye kile chumba akawa amebadili nguo. Kisha huyo nikamwona koridoni, akatembea akatembea akatembea, namuona kwenye simu, nikamwona kwenye ngazi sasa za kushuka chini kwenda kwenye hilo handaki.
Nikamwona kwenye korido za huko kwenye handaki huko akapotea. Kamera ndio ikaishia hapo, sikujua ameenda wapi. Na baada ya muda nikamwona huyo tena ametokeza kule kwenye handaki, huyo anakuja anakuja. Sasa hapo nikaona anakuja chumbani kwetu. Mimi muda wote nilikuwa najifanya nimelala, lakini nilikuwa natafakari, huyu mbona kwangu mzigo wake hausimami? Kwa Diana mbona anafanya kazi? Kuna nini hapa? Na je, nini hatima ya haya yote? Unajua niliwaza sana. Siku inayofuata mimi niliamka nikakuta Diana ameshaamka, alikuwa amejiandaa, ila Diana alikuwa ni mnyonge sana. Nikamuuliza kama yuko sawa, Diana akaniambia yuko sawa, ila siku hazifanani. Nikamwambia okay sawa. Kwa tulikunywa pale chai mimi na Diana, kisha tukaenda ofisini. Tukiwa kule, unajua niliwaza mbinu gani nimuingilie Diana. Nikapata mbinu, nikampigia simu Mr. Gerard, nikamwambia bwana mimi naenda shopping, akasema sawa. Nilijua kwa shopping ndo sehemu pekee naweza kuongea na Diana bila kufuatiliwa. Kwa nilimwambia Diana apige simu dukani, tukaenda. Na unajua mimi ni mke wa rais, kwa huko shopping huko duka linafungwa kwa sababu yangu. Tulifika kwenye hilo duka, duka kweli kali limefungwa, nikawa mimi tu na Diana ndani ya hiyo mall. Walinzi wengine wote walikuwa wamejaa nje, usalama wa taifa wote walikuwa wako nje. Nikachagua pale nguo, nikamwambia Diana aingie na mimi kwenye chumba cha kujaribisha hizo nguo. Diana akaja. Tukiwa mle kwenye chumba cha kubadilishia nguo, nikamkaba Diana. Diana alishtuka. Akasema mbona unanikaba jamani, mimi nimekukosea nini? Nikamwambia wewe ni mnafiki sana Diana. Diana, nilijua unanipenda. Unasema hujawahi kujaliwa na mtu. Haya, mimi nakujali, lakini mbona unanizunguka? Oh, sijawahi kukuzunguka mbona jamani? Nikamwambia hujawahi kunizunguka eh? Lini ulipanga kuniambia kwamba unatembea na mume wangu Diana? Lini ulipanga kuniambia kama unizunguki? Na umemroga kwangu asifanye kazi, ila kwako tu ndo anafanya kazi, si ndio? Nilipomwambia hivyo Diana alishtuka, machozi yalimtoka, nikamwachia. Maana nilikuwa nimemkaba, nikamwachia. Nikachukua bastola kwenye pochi yangu. Kwa sababu hii bastola nilikuwa nimechukua chumbani kwa Mr. Gerard. Nikamwambia sikiliza Diana, nakuua. Na hakuna mtu akunifanya kitu. Msaliti mkubwa wewe. Hapana, usifanye hivyo, haiko hivyo. Naomba nikwambie ukweli tafadhali. Shusha bastola chini. Nikamwambia Diana, usinifanye mimi mjinga. Unafikiri nimejua yote haya leo? Ama? Mimi nina masikio na macho ndani ya ikulu, hivyo huwezi kunidanganya. Ona kwa pia mimi sikudanganyi, naomba unisikilize. Nikamwambia sema Diana, nakusikiliza. Mimi sijawahi kuwa na mahusiano na mume wako, ila niliwahi kumshuhudia akimuingilia yule mama waziri yule kwenye ofisi ndogo ya ikulu. Ndipo na mimi alianza kunilazimisha mpaka nikapata ujauzito na akaniambia nitoe. Nilipokataa kutoa ujauzito na kazi niliacha ikulu. Na ilikuwa ni kipindi yupo na yule mke wake Meres, lakini alinifuata kijijini kwa bibi akanipiga ili mimba itoke. Sasa Diana alipokuwa anaongea hayo alikuwa analia, maskini ya Mungu. Kisha akasema, mimi nilizimia, nimekuja kujikuta niko hospitali na mimba ikutoka, nilizaa mtoto nikampeleka alelewe na mtu paki ili awe salama. Mume wako alinifuata akanilazimisha nirudi ikulu, ndo akaendelea kunibaka, lakini mimi sina mahusiano naye, na mimi ndiye nile kuandikia kikaratasi kwamba mimi nakupenda, namchukia sana Gerard. Sasa Diana naongea mpaka unajua mimi nikaanza kumuonea huruma. Nikashusha ile bastola, nikamwambia kwa nini hukuniambia yote haya mapema? Akaniambia ningeanzaje kukwambia? Na je ungeniamini? Yeye anajua mtoto hayupo, naomba usije kumwambia, na mimi sijamroga kabisa mume wako. Nikamwambia Diana sikiliza, nahisi mimi mwenzio nimeolewa kimakosa sana, na kama kweli unanipenda naomba unisaidie nijue ukweli wa kila jambo. Kuna mambo mengi sana ambayo sielewi mule ndani ya ikulu. Okay sawa, unataka kujua kuhusu nini? Nikamwambia kuna kijana wanamuita Captain, alikuja kuongea na Mr. Gerard. Huyo kijana unamjua? Nataka uniambie kuhusu mke wa Gerard pia. Ni kwa nini unamfungia kule chini kwenye handaki? Hapo Diana akawa anatetemeka. Diana akaniuliza umejuaje yote? Nikamwambia nina macho na nina masikio kila sehemu. Oh, Aniella tafadhali, hii ni hatari sana kwako na maisha yako. Gerard ni mtu katili. Nikamwambia sijui ukatili wake hadi ni uone. Wewe unafikiri ataacha vipi ukatili wasipotokea watu wa kuweza kumzuia? Na watu hao ndio mimi na wewe Diana. Kwani hutaki uhuru wa kuishi na mwanao na ukaacha kubakwa? Mimi nahitaji mwenzako kurudi Tanzania kwa mtoto wangu, na mpaka leo hii sioni akiongelea mimi kwenda nchini kwangu. Oh, mimi natamani sana uhuru wa maisha yangu. Nikamwambia okay, kwa hiyo tunaanzia wapi? Ila nataka kujua kuhusu huyo captain na utanipeleka kwenye hilo handaki. Sawa, naomba basi tutafute muda mheshimiwa akiwa yupo. Nikamwambia okay sawa, haina neno. Sasa nikiwa hapo simu yangu iliita. Alikuwa ni mtu ofisini. Nikasema kuna nini?
Nikaambiwa kuna mgeni wako anataka kuonana na, nikaambiwa kuna mgeni wako anataka kukuona. Anasema ni muhimu sana, ni kuhusu Tanzania huko. Mimi nikashtuka. Kuhusu ujumbe kutoka Tanzania, nikashtuka, nikasema okay sawa nakuja. Tulimaliza pale shopping, tukalipa na kisha hao tukarudi zetu ofisini. Nikamuuliza yule secretary, akaniambia mgeni wako bosi yuko ofisini. Kwa nilienda ofisini huku nikiwa namwambia Diana apange vitu tulivyokuwa tumenunua vizuri, apange katika gari. Kwa mimi nikaingia ofisini nikakutana na mkaka. Sura yake nilikuwa siijui. Nikamwambia karibu nikusaidie nini? Yule kaka akawa ameshika hivi shingo yake bila kuongea kitu. Akatoa ile sura. Maana yake ni kwamba alikuwa kama amevaa sura ya bandia, akaitoa hivi. So unajua siku hizi kuna zile sura mtu akivaa hivi unaweza usimjue, unaweza kadhani labda ni binadamu, lakini akalibandua lile sura. Alipolitoa hivi, Mungu wangu. Sasa ndo nikamuona huyu mtu halisi. Nyie nilishtuka. Alikuwa ni Diego. Diego alikuwa amejificha sura. Kwa hiyo ile sura la bandia alivyolitoa hivi, akabaki na sura yake. Maskini ya Mungu, nilishtuka. Ilibaki hivi nizimie. Diego huyu hapa ofisini kwangu. Nyie hivi mnajua kwamba nilitetemeka? Niliogopa. Naongea ukweli kutoka moyoni. Yaani niliogopa, nilitetemeka. Sikuamini macho yangu. Nilihisi kwamba kama anaota. Nini kweli huyu Diego? Diego si alikufa? Si alikufa huyu? Na picha nilitumiwa, nilionyeshwa kabisa kwamba Diego amekufa. Ha, imekuwaje? Na Diego kanipataje pataje? Kwamba ndo amekuja sasa anataka kuniua, kunimalizia ama ni vipi? Unajua mpaka nikamuuliza wewe ni nani? Na nini ambacho mnakitaka kutoka kwangu jamani? Mbona mimi nimeondoka nchini kwenu Tanzania na nimekuja huku nchi ya mbali na maisha yangu, lakini mbona bado mnanifuata? Hapo nilimjaji huyu mtu ambaye ni Diego na niliongea huku machozi yakiwa yananitoka. Diego akaniambia, mke wangu, ni mimi mume wako Diego. Nyie hapo anaongea huku ananisogelea. Nikamwambia, hey, we kaka, naomba baki hapo hapo. Ukipiga hatua moja zaidi nitaita polisi sasa hivi. Unanitania wewe, maana yake? Kama huwezi kunisikiliza, basi usikilize moyo wako Aniella. Mimi na wewe ni mwili mmoja. Na kama unataka kuita polisi ndio kitu ambacho kitakupatia amani ya moyo wako, basi sawa, fanya hivyo. Nikijua yote hayo kabla sijaja hapa, wewe mimi ni mke wangu. Na ndio kitu pekee kilichonileta hapa Aniella. Nikamwambia we kaka, hebu naombeni mniache na ujambazi wenu, sawa eh? Naombeni niacheni mimi na maisha yangu. Mimi sasa hivi ni mke wa Gerald. Na huyo Diego muuaji huyo alowatuma alishakufa muda mrefu. Mnataka nini kutoka kwangu? Si alowatuma mje mniue? Mnataka nini kutoka kwangu? Diego si ana mke wake Mwarabu, sijui ana familia huko, itafuteni hiyo. Kwa nini Aniella kila siku? Yaani kwa nini kila siku niwe mimi? Nisikilize kakangu, na kuitia polisi. Kabla hujaita polisi Aniella, naomba unisikilize na kisha utaita hao mapolisi wanaotaka kuwaita. Hapo Diego akatoa zile gloves alizokuwa amezivaa mikononi, akanisogelea, akanionyesha kile kidole chake tulichotumia kuchorana alama za pete kule mbugani. Nilipoona ile alama ipo kwenye kidole chake, nilishtuka kwa sababu ile alama hata mimi kwangu ipo. Hapo ndo nikaanza kuamini huyu ni kweli ni yeye, ni Diego. Nyie, kifua changu kilijaa. Nilimsogelea, nilimuwasha kibao. Nikamwambia Diego, ni kwa nini ulinidanganya? Diego, ni kwa nini ulikuja kwenye maisha yangu? Nataka kujua Diego, ulikuja kwenye maisha yangu kufanya nini?
Ulikuja kunipa furaha kidogo ili uje uniue? Diego, unajua ni jinsi gani nilikuamini? Diego, unajua ni jinsi gani nilikupa moyo na maisha yangu Diego? Diego, kumbe wewe ni jambazi. Diego, kumbe wewe ni muuza maunga ama dawa kulevya. Kweli Diego? Diego, nilikukosea nini mimi yatima? Ukataka mpaka kuniua, ukanitumia majambazi wako waje waniue Diego. Hukujali hata mtoto wetu kweli Diego. Diego, sikuwahi kudhani kwamba una roho mbaya kuliko hata shetani. Nimekuja kugundua ni mara mia ya P ambaye alikuwa ni tapeli, lakini wewe ni muuaji Diego. Ni bora kina Krishi. Nataka kujua hapo umefuata nini Diego? Umefuata nini? Nini ambacho umekifuata? Ni kuja kunimalizia au unataka kuja kuniua? Niue. Niue Diego, niue. Mimi hapa ni hela, niue. Niue ili roho yako iridhike. Aniela. Aniela, umeingia kwenye mchezo mamangu. Aniela, umeingia kwenye 18 zao. Mimi ninachojua ni kitu kimoja tu Aniela. Kwenye hii dunia moyoni mwako niko mimi tu pamoja na mtoto wetu. Naomba usikilize moyo wako mke wangu. Nikumbuke mimi Diego wako mke wangu. Mpaka niliamua kula kiapo cha damu, nilikuwa niko timamu na nilijua nini ambacho nilichokuwa nakifanya. Lakini Aniela, kwa akili ya kawaida tu mamangu, mimi nikuoe, mimi nikuzalishe ili nije nikuue kweli mke wangu, nashindwa hata kufikiria hilo. Aniela, mimi nilichofanyiwa ni unyama na ukatili ambao nilikuwa nauona kwenye movie, nimekuja kufanyiwa. Aniela, mimi nimenyang'anywa maisha yangu. Nimenyang'anywa kila kitu changu. Nimenyang'anywa mke wangu kwa ajili ya uzuri wako mke wangu. Wenye nguvu wamekuchukua. Natamani nikwambie mengi sana Aniela. Natamani kuambia ukweli ili upate kujua kila kitu, lakini najua hatuna huo muda wa kuongea yote hayo. Ila tu kitu kimoja tu, jua ya kwamba mimi ni Diego. Nitahamisha bahari, nitahamisha milima mpaka nikupate tena mke wangu. Lakini ninachokuomba ni kitu kimoja tu. Nakuomba uniamini. Nipo kwenye wakati mgumu sana kusafisha jina langu kwenye nchi yangu na kusafisha jina langu kwako mke wangu. Lakini hata dunia isiponiamini, ukiniamini wewe tu inatosha. Sina uwezo wa kufanya mapenzi na mwanamke yoyote yule kwenye hii dunia. Sijawahi kuoa wala kuzaa na mwanamke yeyote yule isipokuwa wewe mke wangu. Na pia nilikula kiapo cha damu milele na milele. Nilikula kiapo na wewe, iwaje nikuue? Kweli Aniela, mimi naweza nikakuua wewe? Kweli Aniela, mimi naweza nikawa ni muuza madawa kweli? Ili hali unajua kabisa siwezi kuishi bila wewe. Mke wangu, mimi sio jambazi kama hivyo ambavyo unaamini kwenye kichwa chako. Nakuomba ufungue macho yako tafadhali. Kila kilichotokea mpaka ukaambiwa kwamba mimi nimekufa, ukituliza akili yako na ukakumbuka kila kitu, utagundua kabisa kwamba tumefanywa mchezo. Tumefanywa mchezo uchafu mimi na wewe mke wangu, na wewe umeingia kwenye huu mchezo pasipo hata kufikiria. Umeambiwa mimi nimekufa, lakini mbona mimi niko hapa ni mzima? Hujiulizi kama hii ni michezo unafanyiwa? Yote kwa yote mimi najua mke wangu, kwa sababu ya uzuri wako wameamua kuninyang'anya mke wangu. Lakini mimi nikuhakikishie tu ya kwamba iwe jua iwe mvua, nitahakikisha unarudi mikononi mwangu.
Nilimsikiliza sana Diego, lakini sikujua kitu gani nikiamini. Kwa yote niliyoyapitia, hapana jamani. Nilitaka kuuliza, lakini kabla hata sijauliza, kitasa cha ofisini kwangu kiliguswa. Nikaambia Diego ajifiche chooni. Diego akaenda chooni, alafu mimi nikamwambia Peter. Yaani ule mtu alobisha pale hodi aingie, nikamwambia Peter ingia. Aliingia mlinzi wangu ambaye ni Diana. Akasema bosi uko poa? Nikamwambia tumbo tu linanisumbua. Hebu agiza mtu anichukulie dawa. Diana akasema siwezi kumwamini mtu kwenye dawa, naenda mimi mwenyewe. Nikamwambia okay sawa. Kwa Diana alitoka na mimi nikaingia chooni nikamkuta Diego alikuwa amesimama tu. Nikamwambia Diego, kwa niloyapitia ni ngumu sana kukuamini. Kwa vile hujaita polisi ni hatua nzuri sana. Nakuomba sana utafakari kila kitu na ukweli utauona mke wangu. Na mimi nitakutumia vithibitisho, ila tu kuwa makini kwenye hiyo ikulu. Jambo pekee ambalo naweza nikakwambia kwamba huyo rais sio mtu mzuri kama vile unavyomdhania. Nataka uchunguze ili ujue ukweli wote mke wangu. Maana mimi nikikwambia huwezi kuniamini, ila chunguza wewe mwenyewe kisha utajionea. Ila tujue kwamba mimi nipo, sijafa na bado nakusubiri wewe mwanamke wangu. Diego, vipi kuhusu mtoto wangu? Hapo Diego alitoa picha mfukoni akanipa. Akaniambia cha ajabu sasa, mtoto hajaguswa, yuko kwa mama. Diego, kwa nini ulinishauri nimpeleke kwa mama yako Diego? Alafu yakatokea yale kutokea. Kila kitu kina maelezo mke wangu. Tulianza kuchezewa mchezo taratibu tena kwa umakini, na walianza na mama. Ipo siku utaujua ukweli. Sio kupitia mimi lakini. Diego, nakuomba uende. Hauko salama kwenye hii nchi. Wakikuona watakuua. Ndio, okay sawa. Nilitaka nikuone tu mke wangu. Nakuomba nikumbatie. Anasema hivyo ananiomba nikumbatie, lakini tayari akawa ameshanikumbatia. Mwili wangu ulinisaliti, mwili wangu ulipata joto la kufa mtu. Mimi mwenyewe tu nilipeleka midomo kwa Diego, naye hakuniacha. Tuliamshana, tulipeana tunda mule mule toilet bila hata uoga. Yaani inamaanisha kwamba mimi kwa Diego napata hisia zote, sio kwa Mr. Gerard. Labda nikupe siri moja, sisi wanawake tukiwa tuna hisia na wanaume ambao tunawapenda ili tunawapenda, popote pale na kukula tena vizuri tu, kwa sababu una hisia naye, unamfeel, yani unajisikia. Diego alipomaliza kunikula kule kule chooni, akavaa pale nguo zake faster, akaniambia, Aniella, nakupenda sana mke wangu, na naamini ipo siku utakuwa huru, naomba fanya niliyokuambia. Nikamwambia okay sawa. Kwa akavaa ile suruali yake aliyokuwa amekuja nayo, akanipa pale flash, akaniambia ukipata muda angalia yaliyomo humo. Nikamwambia okay sawa. Diego alitoka, mimi nikarudi ofisini na uchovu wangu, maana Diego alijua kunikunja kunja, japo ilikuwa ni muda mfupi, lakini nilijisikia raha kwa sababu ndiye mwanaume pekee ambaye nampenda. Nilikaa kwenye kiti nikapitiwa na usingizi. Nilikuja kushtuka na muona Diana alikuwa amekaa kwenye sofa la ofisi. Nikakumbuka, nikamwambia hivi Diana, hii ofisi ina kamera, ina CCTV kamera? Nilipomuuliza hilo swali, Diana akaniambia yes boss, ofisi ina CCTV kamera. Mungu wangu. Nyie, hapo nilishtuka. Nikamwambia Diana, we kweli? Akasema usijali. Mi hili mbona nililijua kwamba hii ndo sehemu pekee unayopata amani. Hivyo kuna namna nilifanya CCTV kamera za hapa zirekodi kitu halisi. Kwanza nilivyosikia hivyo kwanza nikasema jamani Diana, hebu njoo nikukumbatie. Akasogea pale akasema, Aniella, we ni binadamu, unapaswa kuwa na uhuru pia, sio kila sehemu ma CCTV kamera tu, unakosa uhuru wako. Nikamwambia asante sana Diana. Alafu kuna mtu alikuja eti ulimwona?
Nilipomuuliza hilo swali Diana akaniambia yes, nilimuona na najua mlibaki kuongea naye, na ndio maana nikawapa vinywaji walinzi wengine ili wawe busy wasione alitoka saa ngapi. Nikamwambia Diana asante sana ise kwa kunisaidia. Yule ni kabla sijamaliza kuzungumza, Diana akaniambia usijali, naomba usiniambie kuhusu huyo mtu. Kuto kujua ni salama zaidi kwako kuliko mimi nikajua. Najua unajua unachokifanya. Wewe jua tu kwamba mimi najua na niko nyuma yako. Nikamwambia Diana asante sana. Basi tulikaa pale mpaka majira ya jioni. Nilipomaliza kazi huku nikiwa niko na mawazo mengi sana kwamba nimwamini Diego au nisimwamini. Lakini hadi kaja mpaka huku na lile penzi alilonipa ni Diego nyie yule yule. Hapana kitu cha utofauti, ni yule yule. Unajua mpenzi wako ukishamzoea hata ufanyaji wake, performance yake, yani ile unaijua. Na hata kama likitoka kuchepuka huko limelala na wengine, likija kwako unajua. Kwa ile performance yake nini, ni Diego. Nikakumbuka Diego alinipa flash, alinipa akasema niitazame kwa muda wangu. Nikaona nimuulize Diana. Nikamwambia Diana, nahitaji laptop ya mtu baki kabisa. Kuna kitu nataka nikiangalie, kwa maana kwamba hii laptop yangu hii sina imani nayo. Akasema sawa, hiyo basi kesho. Nikamwambia okay poa. Kwa Diana alinipa simu fulani hivi ndogo. Nikasema hii simu ni ya nini? Akasema hiyo simu ya kuwasiliana mimi na wewe. Hii simu haijahakiwa na haiwezi kuhakiwa. Kwa tutakuwa tunapanga vitu vyetu humo. Nimekuwekea na line humo, ina usajili wa mtu tu. Nikamwambia hivi Diana, unawezaje kufanya yote haya? Diana akaniambia, Dia, mimi ni mtu wa system na kuhusu captain usiku tunapata taarifa zake. Nikasema okay poa. Kwa hiyo nilibeba ile simu, niliacha ile flash ofisini, kisha tukarudi Ikulu. Siku hiyo sikutaka hata kula. Nilioga nikapumzika. Nilijaribu kuvuta kumbukumbu ya kila tukio lililotokea. Akili kanirudia kwa yule kapteni wa Gerard, kwamba nifanyaje ni ujue ukweli. Yule kapteni mbona alikuwa ni bubu? Niliwaza sana. Mr. Gerard alirudi akanisalimia pale, kisha mimi nikamwambia, baby, lini tunaenda Tanzania? Natamani tukapumzike kidogo na watu wajue kwamba mimi nimeolewa na boss mheshimiwa. Hapo Mr. Gerard akanikumbatia akaniambia, nadhani twende mwisho wa wiki hii baby, au unasemaje? Nikamwambia okay sawa, si tutaenda mimi na wewe tu. Akasema na walinzi wetu lazima twende nao. Nikamwambia bwana, mimi sitaki. Sitaki kabisa kwenda na Diana. Hapo nilikuwa naongea kwa pose kwa makusudi na nilipanga kumkana Diana ili Mr. Gerard asijue kwamba mimi na Diana tuna ushosti wa ukaribu na mpaka kuna baadhi ya vitu tunasaidiana. Mr. Gerard akaniambia kwa nini? Kwani kuna kitu gani Diana amekufanya? Ni mlinzi wako yule. Nikamwambia no. Tabia yake tu mimi inanikwaza. Hivi mtu ukiwa naye hivi karibu si anafaa kuwa mtu wako? Ila Diana yuko na mimi ila sio mtu wangu. Ndio yuko na mimi ila hanipi ushirikiano. Ananitenga tenga. Mbona sijakuelewa? Nikamwambia yule Diana yule anakupenda sana wewe. Hata story sana na mimi hana. Yuko na mimi kama kalazimishwa hivi kikazi tu, mimi simpendi. Kama kuna mtu mwingine basi nibadilishie. No, mke wangu, ujue mimi nina wapinzani. Nina wapinzani, nina maadui wengi. Mtu pekee ninayemwamini ambaye anaweza akakutunza wewe ni Diana tu. Kwa hiyo naomba sikiliza, mimi nitaongea na Diana. Yule ni mtu mwaminifu sana yule. Nikasema kweli baby, kweli mimi nakuhakikishia Diana atajirekebisha. Nikasema okay sawa. Kwa tulilala usiku mwingi, Mr. Gerard akanyata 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 akatoka chumbani. Mimi hapo nikawasha simu yangu ile ya kamera ile, nikaanza kumwangalia anaenda wapi. Nikamwona huyo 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 anatoka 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 anaelekea bustanini. Mimi nikashika simu alikuwa amenipatia ile Diana, nikakuta kuna message kaandika kwamba leo captain anakutana na bosi usiku mwingi, nimetega mitambo ikitiki tu nitakujuza. Nikamjibu pale kwa message nikamwambia okay sawa, naona hapa ametoka muda so mrefu. Diana akajibu kwa message akaniambia poa, alafu kesho kutwa Mheshimiwa Rais ana ziara, kwa nitahakikisha Tunaingia kule kwenye handaki kule. Nikamwambia okay poa Diana. Kwa nikachati na Diana tukapanga pale mipango, nikaficha ile simu, nikapitiwa na usingizi. Nilikuja kushtuka baada ya kukabwa na Mr. Gerard. Alinikwida hivi shingoni kiasi kwamba nikawa siwezi kupumua, yani nilipumua nashindwa. Namtizama hivi, alikuwa ametoa macho, yani katoa macho, yani kanikaba, jicho jekundu, mishipa imemsimama usoni Mr. Gerard. Akasema wewe malaya wewe, wewe unanitania, unadhani nisingejua? Sio manake mimi ni rais wa hii nchi, najua kila kitu. Hapo akaninyanyua juu juu, kanikaba, kanitoa pale kitandani, kanitupia chini. Ni pale chini nilitoa kama mzigo, akanivuta, alivuta mkanda wa ngozi, shwa, akaushika, akaukunja kidogo ule mkanda mkononi mwake. Akasema sasa nataka uniambie ni Mtanzania gani alikuja kukufuata wewe ofisini leo? Mungu wangu, unajua pa macho alinitoka. Mr. Gerard akaniambia tena, angalizo, nataka ukweli, maana najua kila kitu. Anza kuongea, ni mpumbavu gani alikuja leo ofisini kwako? Niliogopa. Nilijua huyo mtu ni katili sana. Na je, anajua kuhusu nini? Anajua kuhusu Diego? Na nani kamwambia? Ni Diana kanichoma ama ni vipi? I say, nilipigwa mkanda huku mgongoni. Akaniambia nakuuliza wewe, wewe unakuwa kiburi? Unanitania mimi wewe? Hunijui vizuri mimi wewe? Mimi sitaniwi. Aliposema hivyo msikilizaji, niliumia, lakini nikasema hapa nalamba jiwe. Aniue asiniue, sisemi kama Diego alikuja ofisini. Nilipiga kelele nikasema, kwa nini unanipiga? Kwa nini unanipiga? Nimekukosea nini mimi Gerard? Akasema, oh. Oh. Hey. Wewe unautana na mimi, si ndio manake? Unanitania wewe, si ndio? Hujui aliyekuja pale ofisini kukuona tokea Tanzania. Hujui aliyekuja pale ofisini kwako. Sasa aliponiambia hivyo, bado sikujua kama anajua kwa kiwango gani. Nikasema, Gerard, hiko ndo cha kunikabia mimi? Gerard, hiko ndo cha kunipiga mimi? Kwa sababu nipo nchini kwako. Maanake kwa nchini kwako hakuna Watanzania. Na je, kumbe Watanzania hawaruhusiwi kuja kuomba msaada kwa mwanamke wako Gerard, si ndio? Una uadui na nchi yangu kumbe, si ndio Gerard? Basi tumtoe balozi wake nchini kwako. Unanikaba, unanipiga kisa nini? Ulinioa uje uninyanyase Gerard? Nipe talaka yangu nirudi kwetu. Mimi sio malaya. Hapo sasa nikaanza kulia vya uongo na ukweli. Vichozi nakwambia vinanitoka. Gerard niache. Gerard unanitesa. Gerard unaninyanyasa Gerard. Sasa Gerard kusikia hivyo nalia afu namlalamikia kwamba ananyanyasa. Aka ule mkanda ule alikuwa ameshika akauangusha. Yaani kama akautupa hivi. Akanisogelea pale chini. Gerard nyie akapiga pale magoti chini akasema, nisamee mke wangu. Naomba tusifike huko bwana. Mwenzako mi wivu ulinijaa nikajua yule jamaa yako yule Diego amekufuata. Nyie hii kauli yake mmeelewa? Alivyoongea tu hivyo, hapo kengele ya tahadhari kichwani mwangu ikalia. Jamani, si niliambiwa Diego amekufa? Sasa mbona Mr. Gerard kauli yake inathibitisha ni kama vile Diego bado mzima? Iwaje Mr. Gerard huyu aseme kwamba alijua amekuja Diego? Anakujaje maiti mtu amekufa? Na yeye mwenyewe ndo alinihakikishia kwamba Diego amekufa. Hapo nikakumbuka maneno ya Diego. Kweli hapa kuna mchezo hapa, mimi nimeingia kingi. Sasa mimi nikajifanya kana nashtuka vile, nikamuuliza Mr. Gerard, nikamwambia unasema nini? Tangia lini mtu aliyekufa akaja? Tangia lini nakwambia Gerard, tangia lini? Gerard unanionea wivu mpaka kwa mizimu, watu maiti. Diego si alishapata adhabu, alistahili kwa mateso na majaribu alonipa, eh?
Mimi siwezi kurudiana na Diego kwa yote alionitendea, mimi siwezi. Unanitesa mimi, unataka kuniua, niue. Mbona hata Diego naye alitaka kuniua, na kama unataka niue vile vile, unapanga unanidhalilisha mimi. Kila mtu kesho atajua mimi nimepigwa. Mimi nitakuwa mke gani wa rais? Mke wa rais mimi napigwa? Kama mimi mke wa rais napigwa, je, mwanamke wa Mbagala huko Tandale, Masaki, wapi Oysterbay, naye atafanywaje? Si ndo atapigwa sana? Niache, nipe talaka yangu, nataka nirudi kwetu, nipande ndege, hata kwenye ndege mizigo mimi siwezi, jana tunalia. Hapo nalia, chozi linanitoka. Gerard akapiga magoti, kaniomba nisamehe, nakupenda sana Aniella, na kuomba unielewe mimi mwenzako. Sikujua alikuwa Mtanzania mwema, lakini nilipata tu wasiwasi na vile wewe hukuniambia. Nikamwambia sio kila kitu mtu nakumbuka kwa wakati huo. Gerard, mimi nilijisahau kidogo tu. Nilivyoamka nikajisaidie, nikakumbuka nikwambie, lakini kama kaida yako ulipotelea wapi sijui. Hapana Gerard, mimi nimechoka, niache nirudi kwetu. Au usifanye hivyo mke wangu. Naomba niambie nini nifanye ili unisamehe. Naomba basi usiongelee taraka. Aniella, mimi siwezi kukuacha. Siwezi kuishi bila wewe. Nyie hapo anaongea kwa anatetemeka. Unajua mpaka nilimshangaa huyu mtu. Haya sio mapenzi ya kawaida. Sikumjibu. Akaniomba huku chozi linamtoka. Nikamwambia naomba nipatie muda nifikirie. Akasema okay sawa. Mimi hapo nilinyanyuka nikamwambia naenda chumba kingine. Hapana, naomba bana nitoke mimi, nikuachie wewe muda. Nikamwambia okay sawa. Kwa Mr. Gerard alitoka, mimi nikaenda pale kufunga mlango na funguo. Nikavuta pumzi. Nikasema ina maana aliyeripoti alimwambia tu ujio wa Mtanzania, ila huyo mtu inaonekana hakujua kitu. Nikakimbilia simu nikaanza kuangalia kila eneo kwenye ile simu yangu iliyo connect na CCTV kamera ya humu ndani, lakini sikumuona Mr. Gerard. Nikaangalia chumbani kwa Diana, nikamwona Mr. Gerard amesimama. Nikakimbilia pale headphone, nikazivaa pale kuanza kusikiliza wanachokiongea kwa chumbani kwa Diana. Mr. Gerard anamuuliza Diana. Akawa anamuuliza, akuuliza umetoka wapi sasa hivi na hilo koti? Diana akasema nilikuwa kupunga upepo nje mheshimiwa, kuna lolote kwani? Nataka kujua ripoti ya siku ya leo. Na nashangaa mpaka muda huu hujaniambia kitu. Boss, hakuna kitu cha kuripoti zaidi tu kwamba tulienda shopping tukarudi ofisini, walikuja wageni kadhaa akiwamo na Mtanzania mmoja. Huyo Mtanzania mmoja aliongea nini? Na wewe ulikuwa wapi muda wao wanaongea? Nilikuwa hapo ofisini, yule mzee alikuja kuomba msaada wa kipesa. Alikuwa na historia tu ndefu ya mateso ya familia yake. Ndo mama akampa pesa, basi yule mzee akaondoka. Diana huyo anaongea mbele ya Gerard. Gerard alimtizama Diana kisha akasema unafanya kazi mbovu hadi unajionyesha kwa mke wangu ya kwamba wewe uko upande wangu. Na zaidi ameanza kutushtukia. Anataka nikubadilishe, lakini nimemwambia utajirekebisha, hivyo nataka umuoneshe uaminifu na awe huru kwako, akwambie kila kitu. Na hawa Tanzania wakija usimpe hata nafasi ya kuongea nao peke yake. Kisha kila kitu nataka uripoti kwangu. Sawa boss. Hapo Mr. Gerard akamsogelea Diana, akaanza pale kumshikashika. Diana akamwambia boss, leo siko vizuri, naomba uniache. Gerard akamzaba kibao Diana, afa akamwambia sikiliza wewe, sina muda wa kubishana leo, mwana haramu mkubwa wewe. Sasa nisikilize. Leo haramia nilozani limetokomea usoni kwangu na mke wangu. Nasikia limetoweka nilipokuwa nalichunguza kila hatua zake huko Tanzania. Hivyo wewe naomba unipatie penzi, acha ujinga. Mr. Gerard alipozungumza hivyo, Diana alitia sana huruma. Mimi kuona hivyo, nilitoka haraka haraka nikaenda kugonga chumbani kwa Diana, huku nikisema nifungulie Diana, nifungulie. Hapo nikawa nimetega sikio mlangoni, nikawa nasikia zile purukusha. Baada ya muda nikafunguliwa. Diana akaniambia, boss, mbona usiku? Nikamwambia Diana, siwezi kulala Diana, naumia sana. Nini shida bosi wangu? Nikamwambia utasimama kunihoji hapo mlangoni au utanipisha niingie ndani? Diana akasema samahani, ingia. Mimi hapo nikaingia. Nikamwambia hivi Diana, Wewe ni mtu wa kuaminika kweli wewe? Diana akasema ndio bosi. Nikamwambia nitakuamini vipi wakati upo karibu na mume wangu kuliko mimi? Na najiuliza hivi sababu mimi ni mgeni au ni kwa sababu mimi yani kwa nini yani? Kwa nini mna ripoti nusu nusu kwa mume wangu mpaka mnafanya napata wasiwasi kipenzi cha moyo wangu? Diana, yule Mtanzania mzee alivyokuja wakati naongea naye, wewe hukuwepo wewe? Nakuuliza Diana, wewe hukuwepo? Hapo Diana akanitazama, afu mimi nilikuwa niko very serious. Diana akasema nilikuwepo bosi. Nikamwambia kwa hiyo mtu wa nchi yangu akiomba msaada mnaniripoti kwamba ni adui, mnataka kunivunjia ndoa yangu. Sio maana yake Diana? Mnataka kunivunjia ndoa yangu mimi kwa Mr. Gerard, si ndio? Ah, bosi samahani, ni kutokuelewana. Nikamwambia sikia, nikwambie kitu kimoja Diana. Mimi nampenda mme wangu Mr. Gerard, nampenda sana. Hata mnichonganishe vipi. Lakini mnatakiwa kujua kwamba mimi na yeye hatuwezi kuachana. Na nikwambie kitu kimoja tu Diana. Ninakutazamia. Nipo njiani kukubadilisha. Nitamwomba mme wangu anipatie mtu mwingine. Nitampa ripoti za kweli. Msije mkaniulia mme wangu kwa pressure, bado namhitaji na nampenda. Mnataka mme wangu ashindwe kuongoza taifa? Hapo sasa naongea hivyo kiujanja ujanja. Diana naye akajifanya, nisamee sana bosi, nisamee. Nikamwambia haya, nataka nikapunge upepo bustanini. Kwa najua ni kazi yako kunichunguza na kunifuatilia. Hivyo vaa unifuate ili ukachukue habari ya kwenda kuripoti, mnafiki wewe. Mnataka kuniharibia ndoa yangu mimi eh? Hapo Diana hakunijibu, alivaa vizuri taulo lake mwenye taulo sijui, alivaa vizuri nguo zake, tukatoka pale. Tulipofika uwanjani, mimi niko mbele yuko nyuma. Nikamwambia pole Dia. Diana akaniambia asante. Aniela umeniokoa. Nikamwambia najua. Na ndio maana nimesema tuje huku ili tulipe lile jitu muda wa kuweza kuondoka mule ndani. Diana akaniambia nimekuelewa, yani yote pale ulikuwa unaongea nimekuelewa. Nikamwambia ehe. Ulikuwa wapi? Mbona kama vile ulitoka? Diana akaniambia nilienda ofisini kwako kule kuchukua ile flash. Nikamwambia ulienda kuchukua flash? Kwa nini ukaichukua? Diana akaniambia namjua mheshimiwa atatuma watu usiku huu kukagua ofisi yako. Hivyo nimefanya umafia wa kutisha na hata wale getini wale polisi hawajaniona. Nikamwambia okay, vizuri, ulifanyaje fanyaje? Diana akaniambia nina mtu wangu ambaye yuko tayari kufa kwa ajili yangu. Na ndo nilimwacha acheze na polisi wakati mimi naruka ukuta kuingia ofisini. Nikamwambia Diana nakupenda sana. Diana akaniambia hata mimi nakupenda. Hivyo flash hii hapa chukua. Nikamwambia okay, najua mume wangu atanikagua. Hapa nimetoka na simu zangu zote. Ila we hata kukagua kwa sababu anajua wewe ni mtu wake. Hivyo kaa nazo. Kaa nazo leo, kesho nitakuja kuzichukua kwako. Diana akaniambia okay sawa. Nikamwambia ehe. Na kuhusu huyo kapteni ikoje? Hapo Diana akaniambia boss, kapteni ndiye aliyetumwa kuendesha mishe zote za Tanzania. Na nimesikia kwamba Diego aliyekuwa mume wako amepotea eneo walilokuwa wamemweka chini ya uangalizi. Hivyo hawajui ni wapi alipo Diego. Wana wasiwasi Diego anaweza kukutafuta wewe. Na ndo maana mheshimiwa alipagawa kusikia kwamba kuna Mtanzania amekuja ofisini. Nikasema okay Diana, kwa hiyo kuhusu kifo cha Diego nilidanganywa, si ndio? Na kwa nini walimweka chini ya uangalizi na kulidanganya kwamba mimi amekufa? Kwa nini wanaogopa? Na kwa nini wanaogopa kwamba Diego asinipate mimi? Sikiliza Aniela. Jibu lipo wazi hapo mbona? Kuna mchezo mchafu umechezwa. Wewe na Diego mmechezewa huo mchezo. Hivyo dawa ni wewe usionane na Diego, maana utaujua ukweli. Wewe hapo ndo kiini cha kila kitu. Na ni wazi mheshimiwa ana uchizi juu yako. Kiufupi wewe ndo udhaifu wake. Nikamwambia Diana, mbona sikuelewi unachokiongea? Nisikilize Aniela. Dawa ni kumpata kapteni tu yule, awekwe kwenye 18 na atazungumza yote. Diana, sasa hilo litawezekanaje? Aniela, hilo niachie mimi. Namjua yule kapteni na namjua binti mmoja hivi nilikuwa naye kikosini, nilimuokoa maisha yake, kwa najua atanisaidia. Wewe Kivipi? Akusaidiaje? Asije akatushtaki. Dia, huyo binti ndiye udhaifu wa kapteni. Ni kibinti fulani vikizuri sana. Kapteni ameshakitongoza sana, lakini kilikuwa kinakataa. Na kuhusu Mheshimiwa Rais, kwa huyo binti Nahir hampendi na ana kisasi naye. Unajua ni kwa nini? Sijui. Huyo binti baba yake alikuwa na asili ya Kiuturuki. Aliishi hapa nchini akiwa tajiri mkubwa sana wa mafuta. Huyo mmeo Mr. Gerard, kabla hajawa hapo alipo, alikuwa ni waziri. Alimfanyia figisu nyingi sana na akachukua mali zake zote. Na alipoona haitoshi, walimfunga yule mzee na huko jela walimuua. Yule binti Nahir alichukuliwa na rafiki wa mzee wake, akamsomesha elimu pale palipokuwa pamebakia na akamuingiza kwenye system. Hivyo huyo binti Nahir ana kidonda kikubwa sana juu ya bosi kubwa ambaye ni mmeo. Nikasema jamani, kwa mimi nimeolewa na shetani eh? Aniela, ni lazima tuliangushe. Ni lazima tuliangushe sisi ile shetani. Cha msingi tu tuna akili kuliko yeye. Nikasema okay sawa. Aniela, endelea kunikataa mbele ya mumeo na ikiwezekana nijengee chuki mno ili tuendelee kumpoteza. Akiona hivyo tu hawezi kunibadilisha. Nikasema okay, sawa. Kwa kweli tulivyojadiliana mimi na Diana tukarudi basi ndani, ila sijakatushtukia. Ila kwa sasa ofisini akanishauri Diana turudishe ile kamera vizuri ifanye kazi. Nikasema poa. Kwa nirudi chumbani nikamkuta yeye tu Mr. Gerard amekaa. Sikumsemesha, nikapanda kitandani nikalala zangu. Kulipokucha niliamshwa na harufu nzuri ya chakula. Nilitazama, alikuwa ni Mr. Gerard yuko na apron ya jikoni na tray ya chakula. Nilikaa kitandani, lenyewe likasema, mke wangu, naomba unisamee kwa kila kitu, nisamee sitorudia. Naomba leo hii nifanye kila kitu kukuonesha nimejutia kiasi gani kosa langu. Mimi hapo nilimtazama tu, aliandaa mwenye kile kitray, akaanza pale kunilisha huku ananisemesha, kunikumbusha mambo ya mbugani huko Tanzania. Kipindi hiko ndo mara ya kwanza naonana naye. Mimi nilikuwa tu kimya, mara akasema, oh, mke wangu, nimevunja kila kitu, ratiba zote nimevunja ili kesho twende Tanzania tukapumzike kidogo. He! Nyie mjua sikuamini macho yangu kusikia hivyo kwamba anataka kunipeleka Tanzania nikapumzike. Nilimtazama, afu akili kaniambia sasa ndo hapa hapa mjaribu. Nikamwambia hapana bana baby, mimi sitaki kwenda. Kwa nini mke wangu? Mimi nilifikiri wewe utafurahia kwenda nyumbani Tanzania. Nikamwambia vipi wale wauaji wakianza visa vyao vya kunitafuta mimi? Wale wote wako chini ya ulinzi. Mimi unajua mke wangu, mimi sikupumzika. Nilihakikisha habaki hata mtu wa kukusumbua. Na pia wewe ni mheshimiwa sasa hivi, wewe ni mke wa rais. Nani akuguse? Atakayegusa mbona ataangamia? Maana atataka kugombanisha nchi na nchi. Nikasema nikienda nitamuona mtoto wangu. Ukitaka hata kumchukua mke wangu, mtoto wako unamchukua. Hapo nikapiga hesabu za haraka haraka. Hapa kwa mwisho zangu nikaona hapana. Nikasema hapana bana, mimi sitaki kumuona huyu mtoto. Kwa nini mke wangu? Nikasema mtoto niliyezaa na jambazi gaidi muuza madawa aliyetaka kuniua mimi. Huyo mtoto mimi wa nini sasa? Sitaki kumuona na sitaki kumuongelea kabisa. Nachotaka mume wangu ni wewe. Jifix tatizo lako, tafuta tiba uweze kunifanya vizuri, nataka kukuzalia wewe. Unajua una akili sana mke wangu eh? Una akili sana mke wangu, mimi nahangaika na sijui kwa nini kwako nakuwa hivi wakati mimi niko vizuri sana kwingine huko. Nikamwambia unasemaje wewe? Uko vizuri kwingine wapi? Gerard unanisaliti? Hapo msikilizaji nika-act kama vile naona wivu. Gerard akaniambia hapana mke wangu, nilimaanisha kwamba nilikuwaga vizuri huko zamani. Nikamwambia sikia wewe mwanaume, mimi nipo hapa bado damu yangu inachemka na kuvumilia, alafu nisikie au nije kujua kwamba una mwanamke unamkaribia Gerard. Hapo sasa nikamkaba Gerard, nikamwambia nisikilize, wewe na huyo malaya wako nitakaye kufuma naye nitawachinja kama kuku. Unanisikia Gerard?
Basi mke wangu, siwezi kukusaliti mke wangu. Na nawezaje wakati mimi niko hivi eh? Nikamwambia nimekuona na viongozi wako wa kike wanajitupatupa sana kwako na kuangalia tu. Wewe unajifanya una wivu sana. Sasa mimi ndo maramia yako, yaani mimi ndo na wivu zaidi yako. Nitakumaliza Gerard. Siwezi bwana, nakupenda sana na nitakaa mbali na hao wanawake. Nikamwambia okay good. Kwa pale nilikula naye pale siku hiyo. Akaniogesha pale, nikashinda naye. Siku iliyofuata tulipanda ndege akiwamo Diana. Hao mpaka Tanzania. Tulipokelewa kwa heshima, tukapelekwa hoteli kubwa na ulinzi wa Tanzania ukaongezwa. Sikuamini kufika mimi kwenye nchi yangu. Nilitazamana pale na mitaa wakati tunapita na msafara. Nilikumbuka mbali sana. Nilimkumbuka Diego, nilimkumbuka dadangu Salome. Ila ndo hivyo, siwezi kumfuata nisije kumuingiza matatizoni. Nilifurahia sana kusema ule kweli. Tulikaa da kwa siku moja, tukaenda mbugani kule kwenye hoteli tulikokuwa tumekutanaga mimi na Mr. Gerard. Nilikuta kule wahudumu wapya wote, tulikaa siku kama mbili, tukarudi Dar es Salaam. Sasa tukawa tuna vikao vya vyama vya kimataifa. Hivyo Mr. Gerard akawa anahudhuria, mimi nikawa natulia zangu tu na Diana na baadhi ya viongozi wanawake. Siku moja nilikuwa niko chumbani hotelini, mara Diana akaja kuniita. Nikamwambia Diana, unasemaje? Muda wote sijatizama ile flash ya Diego alikuwa amenipatia, maana Diana alikuwa ameiacha ikulu ya kwetu, alikuwa ameisahau. Diana akaniambia, bwana, kuna wanawake wawili wanakutafuta sana tangia siku ya kwanza, nasikia tumefika, si vyombo vya habari vilitangaza kwa mpaka leo wanakutafuta, wanaomba kukuona, eti mnafahamiana, sijui ni ndugu zako. Mimi nikajiuliza ndugu zangu watakuwa kina nani? Kwa akili kanituma labda ni Da Salome, nikasema waambie waje. Diana akasema hapana Dia, ni bora wewe ndo ukatoka, hatuwezi kuamini watu waje chumbani kwako, wewe ni mke wa mheshimiwa, naomba tushuke kule eneo la wazi tukawaone, ulinzi uko vizuri. Nikasema okay poa. Kwa nilishuka mpaka eneo la kukaa pale hotelini, karibu kabisa na mabwawa ya kuogelea. Nikasema waiteni hawa watu. Diana alipiga simu na baada ya muda wakatokea hao mabinti wenyewe wawili. Jamani, sikuamini. Alikuwa ni dadangu Walinda, alikuwa na mdogo wetu Anaya. Wamechoka, wamekondeana. Alinda alikuwa amekuwa kama mzee hivi. Yaani unajua usipokuwa na hela hata kama ni binti, hata kama ni kijana unaonekana ni mzee. Na huyu mdogo huyu Anaya naye pia ndo mdhaifu zaidi. Unajua sikuamini ese. Niliwatizama, hawa ndio ndugu ambao mimi walinikataa, kama mtakuwa mnakumbuka vizuri. Walinikataa na wakaniambia kwamba nisiwajue na nisilete shobo nao. Leo hii haya wa hawa hapa nawashuhudia. Ndugu yangu ni wamechoka, wamechokeana. Uzuri ni kwamba ukiwa na hela, hata kama ukiwa ni mzee utaonekana kijana. Lakini ukiwa huna hela, hata kama ni binti utaonekana ni mzee. Unajua kwanza niliwatizama mpaka wanatilia huruma. He? Kiubinadamu kusema ule kweli, moyo wangu uliniuma. Hali zao nyie zinatilia huruma, zilinisikitisha. Cha ajabu, dadangu Alinda, yule alikuwa ananikataa, akaanza kuniambia, mdogo wangu Aniela, habari za siku. Habari za siku? Siku hiyo siku ya wapi? Bwana msikilizaji, nini hasa kitakachoendelea? Aniela kwa mara ya kwanza tangu akataliwe na ndugu zake, hatimaye leo sasa ndo anakutana nao. Sasa je, Aniela atawakubali hawa ndugu zake au na yeye atawakataa kama wao jinsi walivyomkataa ile siku ambayo baba wao amefariki na mama wao amefariki? Hawa ndugu walimkataa Aniela. Leo hii hawa ndugu wamejirudi na wao ndo wanalazimisha huo ndugu, na wao ndo wanalazimisha huo ndugu kwa kumwita Aniela ni ndugu yao. Sasa je, swali linabaki kwetu, Aniela atawapokea kama ndugu zake au atawabwaga? Yote kwa yote, tukutane katika sehemu ya 9 ya hii simulizi yetu nzuri inayoitwa Aniela. Simulizi kutoka kwake mwandishi Lisa Mwala. Mimi naitwa Ankojay Masimulizi. Bwana, kumbe bwana Diego mzima bwana. Diego ajafa. Sasa itakuwaje kwenye hii ndoa mazee? Mnamwona Aniela akitoka kweli kwenye hii ndoa?
Pagumu hapo. Bana, tukutane katika sehemu ya 9. Asante na kwa heri.